Lake anauliza kwa nini asokuwa Muislamu akisilimu halazimiwi kulipa ibada, na Muislamu kiwa hakufanya ibada lazima azilipe. Kwa nini mtu ambaye si Muislamu akisilimu, mtu ameona Ramadhani ni ngoja nitasilimu baada ya Ramadhani, mambo kusilimu tena kuingia kufunga jua kali ili akisilimu baada ya Ramadhani haambiwi wewe umesilimu siku ile ya Idi, mwezi umeonekana, Allahu akbar Allah, ana mimi Muislamu nataka kuingia kwenye Uislamu, ambie mwanzo lipa Ramadhani. Lakini yule Muislamu ambaye kwamba atakutubia baada ya Ramadhani, sema jamani, mimi Ramadhani sikufunga lakini nataka kutubia, sasa vipi itakuwaje? Lazima nilipe. Tunaomba wewe lazima ulipe. Kwa nini aso kwa Muislamu akisilimu haambiwi alipe swala, alipe swaumu? Kwa sababu kumsahilishia mtu asione kwamba dini ya Uislamu ni ngumu. Kisha si hilo tu, na makosa yote aliyofanya kabla Uislamu, aliua Muislamu, aliwaua Waislamu haswa, aliwaua Waislamu karibu 100, yote amefutiwa. Alislamu tajubu ma kabla. Mtume swalla sallam asema Uislamu unakata. Jab ni kukikata kitu kisibakie kiwe hakina athari. Manake kama hakuna athari ya makosa aliyofanya. Angalia, kuna sahaba hakuwahi kuswali raka hata moja. Alisilimu wakati wa vita vya Uhud, tena Myahudi, akaingia kwenye vita akapigana, akaingia peponi. Hakuwahi kumsujudia Mwenyezi Mungu hata mara moja. Mtume swalla sallam asema ndugu yenu ameingia peponi, wala sajada lillahi sajda, hakuwahi kumsujudia hata Mwenyezi Mungu hata sijida moja. Alisilimu na vita vya Uhud tayari, akaenda akapigana, akauawa, akaingia peponi, kwa sababu yale aliyofanya yote yalikuwa ameshafutiwa. Alislamu yajubu ma qabla. Kina Khalid bin al-Walid, kina Ikrima bin Abi Jahal, kina Sayyidina Umar walikuwa na makosa kabla ya hapo, ingawa baadhi ya makosa kulindilikiziwa tu, kama kuambiwa alimzika mtoto wake, ile riwaya haikuthibiti. Lakini kuwa alikuwa ana Mungu watenda kimwabudu, yalikuweko kama makosa kama haya, lakini kwa kusilimu alislam, bal mtu aweza akasilimu Mwenyezi Mungu kwa ile nia yake njema akambadilishia yale mabaya alikuwa akiyafanya. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Faulaika alladhina yubaddilu Allahu sayiatihim, kuna watu huleta toba badala ya kusamehewa, zikawa convert yale madhambi akawa ni mema, yakabadilishwa akawa mema. Ana mijidhambi kibao, lakini ile toba anaileta Mungu akajalia zile zile dhambi zikabadilishwa zikawa ni thawabu. Subhanallah. Yani binadamu huwezi akawa anakudai milioni 1, ukaenda ukampa mistari akakwambia badala mimi nilikuwa nakudai milioni 1 kwa yale maneno ulionambia au kwa yale mambo uliyofanya na kuongeza na faida milioni 1. Wengine atakwambia basi utalipa kidogo kidogo badala kulipa kwa pamoja. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umemkosea, umemfanyia madhambi, lakini ukamlilia, ukawa hodari kumlilia, akakwambia mimi sikukusamehe tu, bali na yale makosa uliokuwa umeyafanya nimeyabadilisha, yamekuwa ni thawabu. Zile zinaa zimekuwa ni hija, zile kujepa imekuwa ni kutoa sadaka. Subhanallah, ma a'zama rabbuna. Angalia Mola wetu alivyokuwa mkubwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, atufutie dhambi zetu na atubadilishie yale madhambi yawe ni hasanati. Lakini Muislamu akishakusilimu khalas, aambiwe Muislamu akitubia tumwambia tu toba ni sawa, lakini swala uloziata zilipe, saumu ambao hukuzifunga zifunge, lazima zilipe kabisa. Hana kuambiwa basi miskini ametaka toba, alikuwa teja, sawa atake toba, lakini na zilipe zile swala.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.